Haya, tuendelee sasa na tuangalie kwenye magazeti ya leo kuna nini. Niko na Temaluge Kasuga, mimi ni Goodluck Paul. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni salamu za Pasaka, maaskofu walia uchaguzi huru. Na wameandika hapo pia kwamba wametaja miongoni mwa mambo 12 yanayolitesa taifa wakitaka yapewe kipaumbele: suala la kuporomoka kwa maadili, ubinafsi uliokithiri, kukosa uaminifu na hofu ya Mungu. Wataka nchi iombewe na kila mmoja awe balozi wa mabadiliko. Hapa Askofu Shoo anasema tunataka kuwa na uchaguzi huru na wa haki katika kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Askofu Mwamakula anasema wapiga kura wajiandae kisaikolojia kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka, lakini pia watawala wanaosimamia michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa watende haki na uchaguzi unaofanyika ufanyike kwa haki na amani. Askofu Bagonza anasema mienendo yetu isiyofaa kama rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya mazingira, udini, uitikadi, biashara ya kuuza na kununua haki na dhuluma dhidi ya taifa letu vinatokana na roho za mafarakano. Huo ni ujumbe wa maaskofu kuelekea Pasaka.
Haswa.
Ujumbe wa Pasaka mbaki leo, kesho, kesho kutwa, Jumapili ni Pasaka, Wakristo wakisherehekea ufufuko wa Yesu Kristo, na salamu hizi zimetolewa.
Mm. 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 Kweli kabisa.
Naam.
Na si, wametoa kipindi mahususi kwa sababu tunafahamu mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Aha.
Tunapaswa kujiandaa vizuri. Mm.
Wananchi wajiandae kupiga kura, lakini pia michakato isimamiwe kwa haki. Unajua watu wanafanya kama swala la kuiba kura, kudhulumu haki ya wananchi kuchagua viongozi wanaotaka kama ni jambo la kawaida, ni mchezo wa kawaida, lakini ile ni dhuluma kama dhuluma nyingine. Ukiingia madarakani kwa kupora uchaguzi, yani wewe umeingia kwa dhuluma kama zilivyo dhuluma nyingine, kama ambavyo mtu amemdhulumu mtu hela yake au vitu kama hivyo.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tuwe navyo makini.
Huenda watu wakidhani kwamba wanaposema kwamba sanduku la kura liliibiwa, kama vile unaweza ukasema ni kibonzo, lakini ni vitu ambavyo vinatokea, lakini vinapaswa kumaliza.
Kabisa.
Yaani kuna wakati unafika ili hii shida ya changamoto zinazojitokeza kwenye uchaguzi ziwe zinaisha, ili watu wawe wanaridhia yale matokeo, kwa sababu kila mwaka unaweza kukuta watu wanasema hatukuridhia, hatukuridhia.
Kabisa.
Kwa hiyo na sasa hivi tunaona sheria imeweka wazi kwamba hata mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anapaswa kuwania nafasi hiyo, sio kama tulivyokuwa tumezoea kwamba anakuteuliwa na rais.
Kabisa. Uhuru unaongezeka kwenye tume ya uchaguzi.
Mm. Kwa hiyo hili pia linawapa nafasi kubwa ya vyama kwamba huenda sasa kila mtu atapata stahiki yake.
Haya, tunakubaliana kwamba 2020 mambo yalikuwa magumu. Na hata alikiri pia hivi karibuni naibu makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mnamani anasema kweli 2020 kama Chama cha Mapinduzi tunakiri kwamba mambo yalikuwa sio mazuri.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa tunatarajia pia yasitokee yale yaliyotokea 2020.
Mm.
Tukiachana hiyo, tuangalie taarifa nyingine ambazo ziko hapo. Mwanafunzi adaiwa kumpiga mwalimu wake kwa koleo.
Mm.
Upungufu wa samaki Mtera wahamisha kijiji. Barabara mpya zapata nyufa za kutisha, TANROADS wachunguza. Ni barabara ni mpya zinapata nyufa. TANROADS wanachunguza.
Sasa kama ni ya TANROADS wanajichunguza.
Wanajichunguza wao wenyewe.
Wanajichunguza. Maana umesema TANROADS wanajichunguza kati barabara ni zao.
Haya bwana, wewe unakuwa jaji wa kesi yako mwenyewe.
Ah.
Haya, sawa, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti la Mwananchi. Nipashe.
Nipashe inasema Askofu Bagonza aibua uvundo wa mafarakano, adai uko serikalini hadi kanisani, apendekeza mambo manne. Lakini tunaona pia kuna shinikizo la juu la damu janga, JKCI yafichua hali mbaya. Pia kuna hapa CAG mstaafu Ruto anasema itungwe sheria ya ubadhirifu wa fedha. Mm. Lakini pia tunaona hapa naibu waziri mkuu naye Biteko anasema amsimamisha kazi meneja mkuu kampuni ya umeme huko Tabora. Hii ni habari ambayo imetokea huko Tabora.
Na unajua amesemaje? Anasema bwana, sitaki
Sitaki mazoea.
mazoea.
Mm.
So anasema kuna watu wameniandikia bwana, wanataka kwenda nje ya nchi wakajifunze na nini.
Unajua kiongozi anaweza katoa
Sema mwendi.
Watu walikuwa wameshajiandaa na safari.
Msinijaribu, hiyo ni ya kusema ni msinijaribu. Sitaki mazoea.
Nimetoka kwenda kujifunza. Zile safari zile za kipindi kile zinaanza kurudi sasa, tunaenda nje ya nchi kujifunza.
Alafu unaenda na timu kubwa.
Na timu pale na
Hadi secretary. Kujifunza.
kujifunza.
Si mbaya.
Haya bwana, sawa sawa. Tuangalie taarifa nyingine kwenye gazeti lingine baada ya Nipashe, tuone kuna nini kwenye gazeti lingine. Tuangalie Habari Leo. Kubwa ni serikali imesema uchumi umefunguka, Biteko mng'oa bosi kampuni ya TANESCO, kampuni tanzu ile ambayo inashirikiana na TANESCO.
Tennis.
Mmoja kati amemng'oa, amesema bana mtoeni huyu mleteni mwingine. Sema taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara yake zifanye kazi.
Kazi.
NFRA kununua tani 700,000 mazao matatu. Sasa sijajua wananunua kwa nje au wananunua kwa wananchi. Kama ni kwa wananchi basi alhamdulillah.
Na huwa wanaanza kwa ndani.
Kama ni nje bado tuna safari ndefu. Tanzania mbioni kuanza kutumia chanjo ya malaria, jambo zuri. Tunapiga hatua kwenye kudhibiti malaria. TPA ya saini mikataba mitatu ujenzi wa bomba la mafuta. Wanaohama Msimbazi waanza kubomoa nyumba. Kwa kweli inabidi wahame. Yaani miaka nenda miaka rudi. Jamani, huko sio sehemu ya kukaa. Kipindi kama cha masika mambo yanakuwa magumu. Unajua alisema Chalamila bana, sisi tumechoka sasa kuambia bana hameni huko. Kwa hiyo sasa mvua itatusaidia.
Kuwahamisha. Lakini imekuwa mazoea, watu wanahama kipindi cha mvua, mvua zikikatika tunasafisha tunarudi.
Wanarudi tena.
Lakini bado hatari iko pale pale, wanapaswa kuhama.
Unajua kuna mradi ambao unatekelezwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia wa kufanya uendelezaji wa bonde la Msimbazi, na pamoja na mambo mengine tunaambiwa pale kutakuwa pia kuna hadi kuzalisha umeme.
Ya dunia. Bonde Msimbazi.
Unajua maji yanakuwa yanakwenda sana katika ile eneo. Kuna namna pia ya kuyavuna yale maji na kutengeneza miundombinu ambayo itawezesha, lakini pia na masuala mengine ambayo yatakuwepo.
Hata Dawasco nao walikuwa DAWASA walikuwa wana mradi pale ulikuwa wamesha plan kutekeleza, lakini nadhani mambo ni mengi, mchakato ni mrefu kwa sababu unaona bado watu hawajaridhia kuhama, lakini sasa hivi nadhani watu wameshalipwa fidia na wanapaswa kweli kuhama, kuachia zile nyumba.
Yeah. Ndio, ndio. Kabisa. Lakini ya mambo ya fidia pia huwa inakuwa na changamoto zake, kuchelewesha na nini. Nafikiri pia ni jambo ambalo serikali inabidi waliangalie, watu wapewe fidia zao wahame.
Lakini Goodluck, mimi nadhani pale panahitaji pia serikali kupaangalia kwa makini. Tumeona tuliweka mradi wa mwendokasi, lakini bado maji yamekuwa changamoto.
Ni changamoto.
Sasa hii miradi ambayo inatekelezwa kuwepo na mkakati madhubuti ili tusije tukapoteza.
Kabisa. Sawa. Tumalizie sasa na gazeti Majira linaandika Wasira asema hakuna haja ya fomu ya urais CCM. Haya, joto la uchaguzi litazidi kupanda. Polisi kuimarisha ulinzi kila kona. Sikukuu ya Pasaka. Biteko akerwa kusuasua ujenzi laini za umeme. Baroni akidaiwa kumnyonga mkewe. Haya. Mfumo wa rufaa kwa wahamiaji waandaliwa na Nabii Suguye aridhishwa na miaka mitatu ya Samia. Taarifa nyingine katika gazeti la Uhuru naandika Dr. Mpango anika fursa za uwekezaji, Rais Mwinyi ataja mikakati kiuchumi, afungwa maisha jela kwa kumlawiti mtoto. Haya matukio haya bwana si yanafanya watu wanaishia pabaya. Majaliwa agusia mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia. Bashe aeleza kasi ya uzalishaji wa chai hapa nchini. Tumalizie na gazeti hilo la Uhuru